Tangu asubuhi, kwa niaba ya CCM wilaya ya Muleba tukushukuru sana sana. Tangu asubuhi tumekupokea na leo imekuwa jioni ukiwa kwenye wilaya yetu, sio kazi ndogo. Asante sana. Huko kwenye eneo la Kasharunga ambao kihistoria unalijua, imekaa upinzani miaka mingi, na kimsingi watu wakikaa upinzani wanaathirika kisaikolojia. Kasharunga sasa wanaanza kujipanga upya kuwa wazuri. Kwa mapungufu yoyote yanayoweza kutokea, tuwajenge kwamba walikuwa nje, sasa wako ndani. Mambo mengine yatafuata na yatakuwa mazuri zaidi, sivyo jamani, ndugu zangu Kasharunga? Na yazungumza wanayajua wenzangu hawa. Tulikuwa na kazi kubwa ya kihistoria tangu kule nyuma. Tuwapongeze, walifanya kazi kubwa ya kubadilisha matokeo. Mvua chaguzi nyingi zilikuwa zinatupa shida, lakini chaguzi za 20 wakaamua wanakasharunga wenyewe. Na sisi tulikajivua gamba, tukatoka kwenye upinzani tukaingia kwenye CCM. Hadi CCM oye! Mwenyezi nikushukuru. Sisi ziara ya kwako mama, mgeni rasmi ameshazungumza, na kama ameshazungumza sisi hatuna mengi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kuna 10% inayotokana na mapato ya ndani ya kila halmashauri. Pesa hiyo ina mgawanyo wa 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Tukasema zile 4% za kina mama, kama ikatokea kwamba kipindi cha makusanyo asilimia zile tukazitumia ili kuboresha maisha ya kina mama, kuwapa elimu ya miradi na ujasiriamali kuhusu ile mikopo tunayowapatia na kurudisha bila riba. Lakini tukasema kwa shughuli zinazowahusu wakina mama hao, siku moja wakurugenzi wakuu wa wilaya na wa idara ya maendeleo ya jamii tukaangalia kwamba sasa kwa mikopo tuliyoitoa na kwa marejesho yaliyotoka, kama kuna jengo la kina mama kama hilo linahitaji uharaka, haiwezekani hilo fungu likaenda likafanya marekebisho pale. Akina mama wa wilaya ile tukiridhia mipango hiyo itumike, hatuwezi kujikwamua zaidi. CCM oye! Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunaomba mwende mlifanyie kazi hilo, likikubalika likaeleweka, sisi akina mama tuko tayari kuunga mkono juhudi za Mama Samia za kuhakikisha kwamba tunajikwamua. Akina mama oye! Wazazi wenzangu oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu atubariki sana.